Ufinyu na uhaba wa eneo la kufanya biashara kwa wafanyabiashara hawa imepelekea kupaza sauti kwa maeneo husika. Wafanyabiashara wa vitanda na makabati Mkokotoni, wilaya Kaskazini A, mkoa wa Kaskazini Unguja, wamezungumza na wanahabari juu ya suala zima la udogo wa eneo la kufanya biashara na kuiomba serikali kuongezea ukubwa wa eneo ili kukidhi mahitaji ya biashara pamoja na changamoto zinazowakabili wanunuzi na wauzaji.
Huyu mjumbe wa viongozi wetu walimueleza kwenye soko, alipita kama zile kauli zake anazosema katika masoko, nilipita kusikiliza maoni ya wananchi, kapita kweli na tukampa viongozi, wakampa viongozi wetu kwamba kuzia yetu sisi tunashukuru halmashauri yetu, wabunge wetu, wawakilishi wetu walishatutafutia, na halmashauri kipindi hicho mkurugenzi alikuwa Musa Ali Nguruna, walishatutafutia eneo la kutuweka sisi. Lakini ikaja ikafika wakati mkurugenzi wetu akaja akajiuzulu ama kaondoka kaenda kusoma. Imefika hatua hii miradi sasa hivi kama mnavyojua miradi mingi sana ishakamilika. Ninayojua mie tu kama Fungu Refu, miradi hiyo ya Mwangapwani mingi ishakamilika. Kwa hiyo tunachokiomba mradi wa hapa soko pia, huu mradi wa kujenga soko ni tayari ushakamilika. Kwa hiyo hapa halmashauri pia wameshakutujia kwamba wanasema tutafute eneo, na sisi eneo hatuna. Tulimsikia sisi mkaimu Himidi, mkaimu wa mkurugenzi wa halmashauri ya Kaskazini Mkokotoni, kwamba tayari wao walishaomba fedha eneo hilo ambalo lililotafutwa na mwakilishi na mbunge, watatujengea uzio kama alivyosema Dr. Mwinyi, watujengee uzio, na yeye jambo kasema atalisimamia. Kwa hiyo madali kunasema na rais na waandishi wa habari, kakupeni kipaumbele Dr. Hussein Mwinyi. Kwa hiyo tunamkumbusha watoto wa Mkokotoni, wa fenecha Mkokotoni, tunahitaji tukakaa ile sehemu ambayo hatutaki kubuguziwa, watupeleke halmashauri, watujengee uzio, watupeleke tukakae.
Tunaipata nyingi, tunapata changamoto zipo nyingi tu. Kwa mfano, kwanza tupate eneo, kwanza hatuna eneo la kukaa furniture zetu hizi, sisi hatuna ile eneo, ni dogo. Alafu eneo pia ni la watu la serikali, japo kwa tunalipa kodi, tunakata leseni. Na changamoto zaidi hasa ya mzigo wetu kuutoa Tanga kuleta huku, kwanza ushuru ni mkubwa sana, tena mkubwa mkubwa mkubwa. Sasa maana yake kitanda unapokitoa kule na kuleta hapa ni sasa ulionunua vitanda viwili kwa ushuru huu mmoja. Tunashukuru Mungu, wateja wanakuja. Sasa tunasifika kwa miti na michongo yetu kama mnavyoona vitanda hiyo hapo. Mkataba pia tunakuwekeni wa vitanda vyetu, wageni tunawakaribisha waje, lakini changamoto kubwa ni kama hiyo hapo. Kwanza eneo hatuna, ufupi. Changamoto ya pili, ushuru kule ni mkubwa zaidi, kwa sababu kule bara unalipia, huku Unguja analipia, alafu na nchi hiyo hiyo moja analipia vitu vyote. Sasa kiufupi, changamoto zilizokuwepo ni hizo tu.
Kwa hiyo changamoto zilokuwepo, mazingira tunayofanyia kazi yanasumbua kutokana na kazi zetu, mashine zetu zinasumbua hii sehemu ambayo tuliokuwa nayo, na sehemu tuliokuwa nayo ni ndogo kutokana na hali ambayo tuliokuwa nayo. Sisi wanachama tuko wengi, sehemu ni ndogo, haitoshelezi kufanyia biashara zetu hapa. La kwanza hilo. La pili, kutokana na hali yetu ya biashara inatupa vigumu kidogo kutokana na hali halisi ya biashara tunavyochukulia mbali na uwezo wetu wa kifedha ni mdogo. Kwa hiyo tunaomba vyama vikuu au serikali, kiongozi mkuu Mheshimiwa Rais atuangalie chama chetu, atusaidie kifedha tupate kujiendeleza zaidi, kwa sababu hatuna kazi nyingine isipokuwa kazi yetu ni hii. Kwa hiyo tunamuomba sana Mheshimiwa Rais atuangalie, atusaidie kifedha, maeneo ya kutendea kazi tupatiwe ili tupate kutanua biashara zetu zaidi.
Kaimu mkurugenzi Hamidi Juma Saidi amezungumza na wafanyabiashara hao na kuwekeza na kueleza watapatiwa eneo ambalo litakuwa ni mali ya serikali, halitakuwa mali ya wafanyabiashara hao, litakuwa chini ya usimamizi wa serikali wenyewe, kutozwa kodi kama biashara nyingine juu ya makubaliano yao.
Wafanya biashara wa vitanda walidai hilo eneo katika mkurugenzi uliopita, Lakini nafikiri zana ilikuwa iko tofauti, kwa sababu mimi mwenyewe nishawaita hapa, tusha discuss juu ya swala hilo hilo. Tukipisha ujenzi wa ofisi, wao watakwenda wapi? Kwa hiyo hoja yao walikuwa na hoja kwamba wapatie eneo, lakini sasa wao walifahamu vibaya. Wao walitaka hivi, ofisi ya baraza la mji linunue eneo, halafu wao liwape, maanake wao wanatumia. Nikamwambia haiko hivyo. Ofisi ya baraza la mji lilijicommit kwamba litatafuta eneo, lakini litawakodisha wafanya biashara kama biashara nyingine. Wao walikuwa zana yao, manake eneo liwe la kwao, fedha zitoke baraza la mji, lakini eneo liwe la kwao. Nikamwambia hapana, kwa sababu mwisho wa siku, kwa sababu mimi nimetumia pesa serikali kununua eneo, sina mamlaka kukugaia wewe kwamba eneo tutatafuta. Kwa hiyo hapa tulikubaliana kwenye kikao chetu, nikawauliza, je, mnapendelea eneo liwe la upande gani? Aidha pale karibu na Fungu Refu au hapa juu pale kijiji cha Shell. Kwa wakasema wengi wao bora eneo la Fungu Refu. Na kwa sasa tupo kwenye maandalizi ya kutafuta ile eneo. Lakini eneo hilo baada ya makubaliano wao wenyewe, lakini halitakuwa la kwao kama mali yao. Litakuwa kwenye utaratibu ule ule wa kibiashara. Tutatafuta eneo, tushalipointi eneo, tushawaambia na wenyewe wameridhika kwamba watakaa pale kwa njia ya kufanya biashara, kwamba watalipa kodi kama wanavyolipa hapa. Kwa ile eneo watapatiwa kama tulivyokubaliana.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, comment pamoja na kushare. Farhat Saidi, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.